Lakini jambo moja tu ambalo ni kubwa ni kwamba wapitaji hawa ambao wanapita kwa makundi, sio moja moja. Nchi zingine mhamiaji anakamatwa moja moja, utasikia DRC moja ama Burundi moja ama na nchi zingine utasikia moja moja, lakini hawa wanapita kwa makundi, kwamba hawa watu wanafanya makosa kwa makusudi, kwa sababu wanapanga kuanzia kule kule kuja bila kufuata utaratibu, na wanajua watakaa wakishamaliza kifungo ni ama wapite, na wasipopita watarudishwa kwa ndege mpaka kwa gharama za walipa kodi wa Tanzania. Nadhani tuna kazi ya kufanya kwenye kipengele hicho cha sheria. Moja, kama serikali na kama wizara hatutaruhusu watu waingie bila utaratibu kwenye nchi yetu. Yeyote anayeingia bila utaratibu atafika kwenye mkono wa sheria, na yeyote anayewezesha watu kuingia bila utaratibu na kupita bila utaratibu atafikishwa kwenye mkono wa sheria. Na wale wanaotumia magari yao kuwabeba tutayataifisha siku hiyo hiyo, wataingia kwenye mkono wa sheria. Fedha ambazo tungeweza kulipia madeni ya maji kwenye magereza yetu na umeme, askari wetu wakafanya kazi katika mazingira ya kirafiki zaidi, tunalazimika kuwarudishia wale kwao. Lakini kingine wanakadiria kwamba nitahukumiwa muda mfupi tu nikimaliza, ama narudishwa ama naenda ninakokwenda. Hapa tutafanyia kazi ili sheria iseme kama watakamatwa, kama nilivyosema, hatuwezi kuruhusu watu wakaingia kiholela, lazima wafike kwenye mkono wa sheria, watafungwa. Lakini mambo mawili, nchi yao iwachukue kwenda kwao ama warudi kwa gharama zao wenyewe, lakini adhabu lazima iwe kali itakayotoa fundisho watu wasije.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.